Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa faida hii insha Allah, nenda kaifanyie kazi na Mwenyezi Mungu atakulipa khairi insha Allah. Faida ya leo inasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa idha sallama al-imam yawm al-juma, Mtume anasema mtu yoyote atakayezisoma sura hizi imamu atakapotoa salamu tu ile siku ya Ijumaa, kabla an yathna rijlaihi, kabla hajanyanyua miguu yake, yani siku ya Ijumaa imamu akishatoa salamu tu pale, kabla hajanyanyuka, ukasoma sura hizi Fatihatul Kitab, ukasoma Alhamdu, Suratul Fatiha, wa qul huwallahu ahad, wa qul a'udhu birabbil falaq, wa qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi nne ukazisoma siku ya Ijumaa, imamu baada ya kutoa salamu tu pale ukasoma Alhamdu mara moja, kul huwallahu ahad mara moja, qul a'udhu birabbil falaq mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Sura hizi nne ukazisoma siku ya Ijumaa, imamu anapotoa salamu tu ukasoma sura hizi sab'an sab'a, ukazisoma mara saba saba, yani ukasoma alhamdu mara moja, qul huwallahu, yani ukasoma alhamdu mara saba, qul huwallahu ahad mara saba, qul a'udhu birabbil falaq mara saba na qul a'udhu birabbin nas mara saba, zote ukazisoma mara saba saba baada ya Ijumaa tu, basi Mtume anasema ughufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yaliyopita yote na madhambi yajayo. Siku ya Ijumaa imamu anapotoa salamu tu pale, wewe ukakaa kitako ukasoma alhamdu mara saba, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu ahad mara saba, qul a'udhu birabbil falaq mara saba, qul a'udhu birabbin nas mara saba, zote mara saba saba, sura nne hizi. Basi Allah anasema, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita na madhambi yajayo yote, Allah anakusamehe. Ni maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu chetu hichi ambacho tunaenda nacho. Inshallah, soma sura hizi siku ya Ijumaa baada ya imamu kutoa salamu tu, ili Allah kusamehe madhambi yako. Lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp hizi 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili nikuunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.